Mzabibu kweli, Baba Mungu ndiye mkulima, na ninyi matawi ndani yangu, hamwezi neno bila mimi.
Katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha Ukulima Mazao Bora, nilitaka kufahamu kutoka kwa mkulima Wangoho, je, ni magonjwa yapi ambayo yanakabili tunda la tikiti maji?
Naam, karibu kwenye sehemu yetu ya pili ya kipindi cha Ukulima Mazao Bora. Bila shaka tunazidi kuangazia kilimo cha tikiti maji tukiwa na mkulima Wangoho hapa katika eneo la Likuyani, kaunti ya Kakamega, eneo la Sinoko. Kwa hivyo bila shaka tunataka tuzungumze kuhusiana bila shaka na magonjwa ambayo yanakabili tunda aina ya tikiti maji. Karibu sana Bwana Wangoho, tutajie tu kwa kifupi, kwa haraka haraka tu magonjwa ambayo yanakabili tunda la tikiti maji.
Asante sana. Magonjwa ambayo inakabili tunda maji ni kuna kwa kimombo inaitwa early blight na late blight. Hiyo inasababisha matunda haya matawi kunyauka na pia matunda kuanguka chini. Kwa hivyo ndio magonjwa sugu. Pia kuna magonjwa ambayo nilisema awali inaitwa bacterial wilt. Hiyo inasababisha utaona tu mmea yenyewe inaanza kunyauka pole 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 pole. Na hiyo kama bacterial wilt, bado madawa ama tiba ya bacterial wilt bado haijapatikana vizuri, lakini hii early blight na late blight hiyo natumia tu dawa ya kawaida inaitwa Mirras ama Ridomil. Hii inasaidia kuweza kuzuia hiyo magonjwa pia na kutibu magonjwa ya early blight na late blight.
Mkulima, unaweza jiuliza tunda la tikiti maji huchukua muda gani shambani kabla ya kuanza kutoa maua? Mkulima Wangoho anatufafanulia zaidi.
Huu mmea wa tikiti maji unachukua muda gani shambani kabla ya kuanza kutoa maua?
Yes, kutoa maua inachukua tu siku 35 kuendelea hapo mbele inaanza kutoa maua. Vile nilisema hii ni hybrid inaitwa Sukari F1. Hiyo ndio sasa hii nini inaitwa hivyo. Hii ni hybrid, si ya kawaida. Kwa hivyo inachukua 30 to 35 days inaanza kufanya flowering ama kupika maua. Yes.
Kama unavyofahamu mkulima, mmea wa tikiti maji ni mmea ambao hutambaa, na hivyo nikataka kufahamu kutoka kwa mkulima Wangoho, je, mmea wa tikiti maji unapoanza kutambaa, mkulima anafaa kuweka vijiti shambani ili kuhakikisha kwamba tunda hilo linatambaa juu yake?
Mi nafahamu, mi mwenyewe binafsi nafahamu kwamba hili tunda aina la tikiti maji kwa jinsi ambavyo naifahamu ni tunda ambalo linatambaa. Itakapofika ni muda upi ambao labda kuna mimea mingine kama vile naona kama maharage, kuna mimea nyingine ambazo hutambaa, kuna zile vijiti ambavyo wakulima hudunga shambani ili kuweza kufanikisha mmea huo kuweza kuzaa vizuri. Sijui kama hili tunda la tikiti maji pia kuna itakapofika umri fulani, labda wakati wa flowering mtaweka vijiti shambani kuhakikisha kwamba labda mnafanikisha hili.
Yes, tikiti maji hii inatambaa tu jinsi ilivyo. Tutairutisha tu iweze kufuata hii beti yenye tumechimba. Hii hakuna kuweza kutunga vichiti ati itambae kwa hiyo vichiti. Hii inatambaa tu chini hivyo. Yes.
Kwa hivyo kuna mulching ambayo inafanywa ama enyewe itaweka tu tunda jinsi ambavyo itakavyoweka tunda ndio itakuwa hivyo hivyo?
Hii itakuwa tu hivyo. Kitu kikubwa ni kwamba ikishaweka hiyo tunda tutaendelea kupika dawa ya barafu ili barafu isiweze kuharibu, lakini hakuna ati kufanya mambo mengine zaidi ya hapo. Labda pia wakati mwingine kupindua pole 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 ili isiweze kuwa na shida hapo chini. Yes.
Na je, mmea wa tikiti maji hufanyiwa mulching? Na ni changamoto zipi ambazo mkulima atapitia sana anapofanya kilimo cha tikiti maji?
Kwa sasa nataka sasa tuzungumzie zile changamoto ambazo mnapitia hasa katika labda wakati ambapo mnafanya kilimo hichi cha tikiti maji. Tueleze tu baadhi ya changamoto ambazo mnapitia.
Changamoto ni kwamba wakati mwingine hii mimea matunda yake yanaweza kuwa tayari na labda soko ikose kuwa mzuri sana. Pia changamoto zingine vile nimesema, ukikosa madawa ya kutosha, hii matunda itaweka na ina ama inaanguka chini, inaanza kuoza. Pia changamoto ingine, wale watu wa kufanya kazi hapa inafaa wawe waangalifu sana, wanaweza kukanyaka kanyaka na ikikanyakwa inaharibika, haiwezi kuwa nzuri.
Hizo ndio changamoto ambazo ziko. Pia ukifanya kazi hii ya irrigation ama kumwagilia maji wakati wa jua, lazima ujipange, kwa sababu sasa saa hii sisi kwa wiki moja tunatumia mafuta na shilingi karibu 10,000 hivi kununua hiyo mafuta. Wale watu wa kufanya kazi wanalipwa shilingi 8,000, 9,000, hata kuna wiki moja ilienda mpaka 16,600. Hiyo ni wiki moja tu. Kwa hivyo lazima ujipange vizuri ndio uweze kufanya hii kilimo. Otherwise unaweza kufanya na unakwamia njiani na pesa yako kidogo yenye umeweka ndani inapotelea hapo hivyo. Kwa hivyo ukifanya ujipange, na pia unapojipanga uangalie shamba kiasi yenye unaweza kumanage. Usiangalie shamba kubwa yenye huwezi kutunza, uende kulingana na uwezo wako wa kifedha. Yes.
Naam.
Mkulima Wangoho alikuwa na ushauri huu kwa wakulima wanaopania kufanya kilimo cha tikiti maji.
Sasa hivi kuna yule mkulima ambaye anataka kujitosa katika ukuzaji wa kilimo cha tikiti maji. Labda kwa sasa hivi wewe kama mkulima ambaye umeanza mradi huu, utamshauri vipi mkulima ambaye anataka kujitosa katika kilimo hiki cha tikiti maji?
Hii kilimo ya aina ya watermelon, mkulima lazima ajipange, na vile nimesema awe na pesa ambaye hataenda labda kukopa mahali, kwa sababu unaweza kwenda kukopa na wacheleweshe kupatia. Lazima ujipange, uangalie shamba mahali pazuri ambayo iko karibu na mto. Pia hiyo shamba uangalie mtu anaitwa agriculture officer aweze kupeleka, achukue utonga apeleke kwa mahabara ifanyiwe testing kuona ya kwamba inaweza kukupali watermelon. Ukishafanya hivyo, basi moja kwa moja unanunua mbegu. Pia na washauri na wakulima watazamaji, nunua mbegu aina ya hybrid. Hybrid itakupatia mazao nzuri na pia iko a bit disease resistant. Kwa hivyo ukinunua hii mbegu aina ya F1 hii ya hybrid, hiyo pia itakusaidia. Kuna kampuni kama ya Amiran inauza hizi mbegu, kwa sababu sisi tulinunua kwa Amiran huko Nairobi. Kwa hivyo jiandae vizuri ndio uingie kwa hii mimea. Na hii mimea ikikupali inakulipa mpaka wewe unashangaa, unasema ni kweli ama ni ndoto. Kiamua kukulipa na kulipa vizuri kuliko hata mahindi.
Ndio umekuwa ukiniambia kwamba kwa sasa hivi mmetumia zaidi ya shilingi 400,000 jinsi ambavyo mmea huu umefika.
Saa hii kufikia hapa hizi eka 6 tumetumia shilingi 450,000. Wafanyikazi, kukotea shamba, trakta kulima mara tatu, kuweza kufanya harrowing vile mnaona hii mitaro pension ya maji hii. Sasa tumetumia pesa mingi sana sana, shilingi 450,000. Yes.
Naam.
Hapa pia nikataka kufahamu kutoka kwa mkulima huyu muda ambao tunda la tikiti maji huchukua shambani kabla ya kukomaa.
Na kuna swali ambalo bila shaka tumesahau hapo, lilifaa nikuulize pale awali, lakini kwa manufaa ya mkulima, ni kipindi kipi ambacho tunda aina ya tikiti maji inachukua shambani kabla kuweza kukomaa na kuwa tayari kupelekwa kwenye soko?
Hii hybrid inachukua siku 75 hadi siku 90 itakuwa iko tayari kwa kuuzwa. Haichukui muda mrefu sana. Ukisha panda kwa shamba itachukua kati ya siku 75 hadi siku 90.
Na je, mkulima utavuna vipi tunda la tikiti maji? Na je, tunda la tikiti maji huweka mara ngapi kabla ya kuondolewa shambani?
Yes.
Tukuje sasa kwenye harvesting, wakati wa kuvuna hili tunda aina ya tikiti maji. Mkulima atavuna vipi haya matunda? Ili tunda huweka tu mara moja, ama kuna vile tena mtatarajia kwamba labda hii tunda aina ya tikiti maji itakuja kuzaa zaidi ya mara mbili, mara tatu, ama ni mara moja tu kwa manufaa?
Hii tikiti maji unaweza kufuna ndani mara 4. Mara ya kwanza utafuna ile yenye iko tayari, uende ukae karibu tena wiki moja, ukicha utapata tena iko tayari, ufune, ukae tena kama siku 10 hivi ufune. Kwa hivyo unaweza kufuna mara 4 hivyo na itakuwa sasa inaisha.
Ili kutoharibu labda huu mmea wa aina ya tikiti maji shambani, haya matunda utayavuna vipi? Maanake kuna wale ambao watakuja shambani wavune shagala bagala, kisha baadaye utakuta kwamba haya matunda aina ya tikiti maji yanaanza kunyauka pale.
Kwa sababu tunda lenyewe pato halichaweka, lakini ukifuna tunda la aina ya tikiti maji unafuna hivi na hii miti yake hii. Usifune hivi, wacha nionyeshe vizuri.
Hapa wakulima watazamaji, muangalie vizuri. Kufuna kusuri ni hii, unafuna na hii miti yake hii, usifune kwa jinsi hii, kwa sababu hii sasa utakuwa umeharibu, na pia magonjwa ama germs zinaweza kuingilia mahali fulani hapa. Kwa hivyo ukifuna hivi itakuwa ni vizuri. Yes.
Naam, kwa hivyo kumaanisha kwamba matunda aina ya tikiti maji ipo na faida nyingi kuliko labda matunda aina nyingine. Kumaanisha kwamba umesema baada ya wiki kadhaa ushavuna, baada ya wiki kadhaa mkulima ashavuna, kumaanisha kwamba hili tunda aina ya tikiti maji liko na faida sana.
Ya mimea ya horticulture karibu yote iko na faida na inalingana na utunzaji na soko, lakini sasa hii tikiti maji inalipako vizuri kuliko sasa ile matunda ingine, kwa sababu hii sasa tukishafuna itapimwa kwa kilo, na ikiwa vizuri wakati wa kiangazi kama hii, kile nitakana watunulie kama na shilingi 20, 25 hadi 30, hata 35.
Na tunda moja inaweza toa kilo ngapi?
Yes, tunda moja kama umetunza vizuri nitakana itoe kati ya kilo 10 hadi kilo 15. Tunda moja. Ya, kwa sababu hii ni hybrid. Yes.
Na je, faida za tunda la tikiti maji ni zipi? Mkulima Ongoho anafafanua zaidi.
Labda faida za tikiti maji, labda kwa wale ambao wananunua, kuna faida nyingi sana kwa najua za tikiti maji ama tunda aina ya watermelon kwa mwili wa binadamu. Tueleze labda kwa kifupi.
Yes. Na hii matunda ya watermelon ina umuhimu kadhaa. Kitu cha kwanza kabisa inapeana madini inaitwa zinc, ambayo zinc hiyo inasaidia mifupa ya mwanadamu kuwa strong ama kuwa na nguvu. Pia inapeana aina fulani ya vitamin, na hiyo vitamin huwa ina suppress ama inarudisha chini magonjwa aina kadhaa, aina mbalimbali ya magonjwa inairudisha chini. Kwa hivyo hiyo ndio umuhimu wa watermelon. Pia wakati mwingine, wakati wa jua kama hii, inapunguza kiu. Ukikula hii watermelon utaona kiu, labda wale wanywaji wa pombe na vitu vingine, inapunguzako kiu ya unywaji wa pombe na soda na vitu vingine.
Asante sana. Natumai mpenzi mtazamaji umeweza kuelimika kuhusiana na umuhimu wa watermelon ama tunda aina ya tikiti maji.
Hapa pia nilitaka kufahamu kutoka kwa mkulima huyu, je, wanapata vipi soko la matunda ya tikiti maji?
Nyinyi kama wakulima wa tikiti maji mnapata wapi soko, mnapata vipi ili kuweza kwa mkulima pia aweze kufahamu kuhusiana na soko la tikiti maji?
Na kila wakati ukilima mimea yote haswa ya horticulture, kwa sababu mimea ya horticulture ama matunda ya horticulture huwa yanaharibika mapema, ni vizuri utangulie utafute soko. Ukisha tafuta soko, sasa ndio unakuja unalima. Kama hii ikiwa tayari wakati wa jua hii, soko inaanzia Moi's Bridge, Kitale wananunua, hapa Eldoret wananunua, Nakuru wananunua, mpaka Nairobi. Haswa wakati kama huu, hii mmea ama matunda ya aina ya watermelon, tikiti maji hii ina soko nzuri sana. Sasa inalingana, especially vile nimesema hii vitu vinataka wakati wa jua.
Bwana Ongoho alikuwa na ujumbe huu kwa serikali kuhusiana na kilimo cha tikiti maji.
Serikali labda ifanye vipi, mikakati ipi ambayo serikali inafaa kuweka ili pia wakulima wafunguke macho nao waanze kukuza matunda za aina ya horticulture ama matunda kama hii aina ya tikiti maji?
Na asante sana ujumbe wangu kwa serikali yetu ya Kenya. Serikali yetu ya Kenya ina uwezo mwingi ya kusababisha raia wa chini ambao wamekaa katika hali ya ufukara na wakae kwa hali nzuri. Ni kwa vile tu labda mipangilio ndio labda inaweza kuwa haijakamilika vizuri. Na patale ya wakulima ambao wana mashamba ndogo ndogo kutegemea mmea mmoja, ni vizuri walime mimea kama hii ya watermelon, na serikali iweze kusaidia, naweza kutuma agriculture officers kwa ground wafanye groups ama vikundi, wawaelimishe jinsi ya kukuza mmea huu, na pia serikali yetu pia isaidie namna ya fedha ama pesa iweze kuimbawa wale wakulima wadogo wadogo ambao wana moyo wa kufanya kazi hii. Unaweza kupata ya kwamba mkulima ana ujuzi, ana moyo wa kufanya, Lakini hana pesa, hana namna. Ingalikuwa hata serikali yetu inaweza kujali watu wake raia kwa njia nzuri, waangalie wakulima ambao wana moyo ama wana nia ama wana lengo ya kufanya kazi kama hii. Hii inaweza kuwasaidia pakubwa kama serikali inaweza kuingilia kati na isaidie mmea kama hii. Agriculture officers wala ambao wako kwa ofisi watembee kwa ground, waangalie wakulima kazi ambao wanaifanya, kazi ya horticulture kama hii, wawape moyo, wawaelimishe. Hata serikali itoe pesa kidogo kidogo, ikiwafandi hawa watu, maisha yanaweza kupatilika sana. Lakini kwa sababu wakulima hawana namna, na sasa hakuna kitu kingine wanafanya, especially sasa ukiona kama huku Kakamega kwetu wakulima wengi wako kwa mahindi, na mahindi peke yake haiwezi kusaidia mkulima wa chini, small scale farmer, akatoka kwa umaskini. Lakini vitu ya miezi 3 kama hii inaweza kusaidia mkulima akatoka kwa umaskini haraka. Mahindi ukipanda utamaliza kama miezi 8 ama mwaka mzima, na hii naye inaenda miezi 3. Kwa hivyo tunaomba kabisa county government ya Kakamega na kuanga ya kusaidia na kuanga na nguvu kwa kusaidia pia waangazie namna ya horticulture hii, tutashukuru sana. Yes.
Shukrani sana Bwana Ongoho kwa kuweza kuzungumza na kipindi hiki cha ukulima wa mazao bora na kuzungumza na runinga hii. Mpenzi mtazamaji, natumai kwamba umeweza kuelimika zaidi kuhusiana na kilimo cha tikiti maji. Wanasema ngoma ikipigwa sana hupasuka. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina budi ila kuweza kutamatisha kipindi cha ukulima mazao bora. Juma lijalo tutakuwa tunaangazia kilimo cha mmea mwingine kutoka eneo la Likuyani katika kaunti ya Kakamega. Ni makala ya ukulima mazao bora. Mimi naitwa George Etyang.
Mimi Yesu mzabibu kweli, Baba Mungu ndiye mkulima, na nyinyi matawi ndani yangu, hamwezi neno bila mimi.